Yaani ukizungumzia kwenye watu tunamnao, kama ingewezekana kila baada ya siku 2 tukutane nao.
Ha?
Yaani tuna hasira nao.
Kivipi sasa?
Kama kuna uwezekano kila baada ya siku 2. Jumapili tunapiga panapouma.
Ha?
Jumapili tunapiga panapouma.
Ha?
Hakuna kitu kibaya mtu akupige panapouma. Bora akupasue sehemu nyingine, sio aje kukupiga panapouma. Maumivu yake yanakuwa zaidi mara kwanza uliumia. Mtu akikupiga panapouma, ndicho tunachoingia nacho Jumapili. Tunahakikisha tunapiga panapouma, hatupigi popote, tunapiga pale pale panapouma.
Mbona kama mnatamba sana?
Tuna uhakika na timu yetu na usajili wetu wa dirisha dogo. La kwanza niwapongeze viongozi wa Simba Sports. Usirias walionyesha dirisha dogo. Ule ndio usiriasi ambao wa miaka uliopita uliokuja kusababisha taifa kwa watu wanapigwa nyingi, wanapigwa tano, wanapigwa saba, mpaka tukaanzisha kapu la magoli. Yaani ilikuwa anajazana. Kwa sisi kwanza kapu litakuja pale. Kila siku tutaliona zito hili.
Kisha maneno
Tutarudi kwenye utawala uliosababisha mpaka nyoyo zetu mashabiki tukalianzisha kapu la magoli kwamba ilikuwa inajaa. Yeye Yanga kashapi kwenye kijiji kazi inajaa. Na kuanzia saa hizo usajili wa dirisha dogo alipata sare ya kindondokelo ile. Imetuma sana ile sare mashabiki wa Simba. Tulikuwa tunaamini mechi yetu 100%. Walisema wako Guantanamo. Tukaingia wanaume pale pale Guantanamo. Sare wakaja kupata ya mwamuzi. Tumeenda mara nyingine, tumemkongota, tumemtoboa, tunakuja kutia sumu kwenye kidonda Meja Jenerali Isamuhyo. Mageti mawili tu ya kuingilia.
Kikosi hicho madevu.
Ukizungumzia usajili bora wa dirisha dogo isipokuwa Tanzania tu, hata barani Afrika, basi watu tulio fiti 100% na pointi zake zingine, basi Simba Sports. Sababu ukiangalia maingizo yote mapya yaliyoingia dirisha dogo, hakuna yoyote asiokuwa na msaada 100% ndani ya Simba Sports. Ndio watu ambao tunaamini tunawapa matokeo. Kwa hiyo tunaamini viongozi wetu wameona timu waliosajili dirisha dogo. Tunahitaji wachezaji wanne tu wa kigeni dirisha kubwa. Back to back inakuja tena.
Wanawataka bwana.
Back to back inakuja.
Wanawataka.
Huwezi kuwa na wachezaji kama Elia Mpanzu, Kristo Chota Chama, una Ribas, una Ula. Kwa mabeki wa Kitanzania hawa, utaki kaa uani tusishambulie. Ukibishana sisi tunakuchinja bila huruma. Yaani ukibishana kwa sababu mafuadi wa Simba, mawinga wa Simba hawakabwi na mtu mmoja. Ndicho kinachotutia jeuri. Mawinga wa Simba Sports waliosajiliwa dirisha dogo au wachezaji wao, ukiangalia hata Wemba kwenye bezi ya midfield anavyoingia tena kuna utamu mwingine unazidi kupata. Yaani kama chakula ilikuwa hujatia pilipili, super sub ukiweka Wemba inakuwa ushaweka pilipili. Utamu flavor nyingine unazidi kuongezeka. Iko ndicho kinachotupa jeuri Simba Sports. Umeona akitoka Kibabage anaingia Mligo, unaweza kusema bora angebaki yule yule. Kwa hiyo moto tunaonesha huo. Huu moto tunaonesha viongozi wa Simba makosa walitumia wao. Usajili ambao uliopita kwa dirisha kubwa walitokotea tu. Makelele yetu sisi, na baada ya viongozi wengine kupigwa pigwa makofi makonzi, wamekifanya tunachokitaji. Na tunaahidi shida yetu Simba sio tuwekee pesa mifukoni. Shida yetu timu yetu kufanya vizuri na usajili uliokuwa bora ambao sisi unaweza kutupa furaha. Sisi Simba inavyofanya vizuri, hata tusipokula tunajisikia tumeshiba.
Ha?
Simba Sports inavyofanya vizuri sisi, hata tusipokula majumbani kwetu, si furaha yetu inakuwa
Laibisha.
Yaani kwanza alipigwa mtoto kwa Zanzibar karukaruka, sio wengine mimi mpaka leo nimekunywa maji jana tu. Yaani najisikia furaha mdoto, mimi natabasamu tu.
Umeshiba.
Na nina uhakika Meja Jenerali Isamuhyo, jinsi tulivyopa heshima ule uwanja na viongozi wa jeshi wanaamini na sisi wanatuona kama JKT. JKT nyumbani kwake afungiki. Basi na sisi jinsi walivyotupa heshima na walivyotupa heshima, watatulea mechi yetu, watailinda kwa hali na mali. Yanga anakufa bila huruma wa aina yote.
Wanasema mmeotea bwana.
Tunamgonga hiyo, ndio tunawahakikishia hiyo Yanga tunapiga kipigo, tunapiga panapouma na tunamtaka mechi ya FA. Hataki ajivunje.
Ha?
Tunagonga ligi kuu Tanzania bara, tunakuja FA waliopita mbele. Tunagonga, tunamtaka Yanga Africans. Tunahakikisha msimu tunamaliza Yanga mechi tatu kwa Simba amekufa, na tunaanza moja msimu ujao.
Na wao wanataka haya makombe watakuachia.
Simba Sports, viongozi wetu ndio walikuwa wanawapa makombe Yanga,
Viongozi gani tena?
ilikuwa wako serious, na sio kama ilikuwa wako serious, viongozi ambao walikuwa wanavifanya wenyewe mazoefu yao wanajua. Nimekukumbuka kukumbusha tena, baada ya mpige makofi makofi watu makonzi, umeona wamekuja kwa serious kwamba wanachokifanya viongozi wanakijua, wameleta usajili uliokuwa bora, wachezaji waliokuwa bora. Saa hizi viongozi wenyewe hata uwanjani, angalia wanavyoshindana, wanapambana. Mechi za Zanzibar, ile mechi iliyopita umeona ile Yanga walipata sare ile, viongozi wa Simba walitia mabouncer, yani kwamba hamna miongo yote nje ndani. Yanga kuna muda anatuzidi nje ya uwanja, lakini viongozi wa Simba walivyoamua kuwa serious, ile mechi refari aliwapa sare ile, Simba walitaka mechi bike blinge, refari katuua ile. Ile sisi tunasema shakufa ile. Hii ya juzi mechi ya pili tunagonga tena kesho kutwa mechi ya tatu, tunakuja FA hataki ajivunje, tunagonga tena mechi ya nne.
Anasema nakuja
Zile sita zake tuna msimu ujao tunafuta, tuna level aggregate tunamtafuta. Itarudi tena ile biliani, wapishi washapatikana. Mwenye viungo vyake vya biliani sio ndio yupo. Hizo chote cha mama Balusaka. Juzi umeona alivyoipika ile. Papa papa kaweka twende mle. Wafu tumerudi mechi shaisha. Tunaanza nao.
Lakini mashabiki wa Simba mko na pressure.
Hakuna pressure. Yaani viongozi wa Simba ukiwapima sukari toka Januari, hakuna mwenye sukari wala pressure hata. Kombe sukari yote Simba fanye shwa imeshuka. Sasa ukitaka sukari ipoe, usiwe na pressure, penda Simba Sports. Imerudi biliani. Na hii ndio bado kuna kopi hazijaingia. Watu wanatafutana. Usajili wa Januari tu. Viongozi wetu wanatusikia. Mabosi kuna wengi, wasigombane, watulie, wawe na confidence, wajue nini wanachokipata. Wakitaka hata mabosi wao wote, kila mtu aweke nembo zake, sisi tunanunua hata jezi sita sita. Tunataka furaha ndani ya Simba Sports. Na hakuna furaha inakopatikana. Umoja kuanzia kwa viongozi ambao wao ndio wanatujua sisi mashabiki na sisi tunajua wao. Wao ndio wanajua mchezaji bora atapata wapi. Wao yani kila aina ya utendaji, viongozi tuliwapa majukumu ya kuiongoza Simba Sports ndio wamekamata dhamana ya furaha yetu sisi. Na sisi kama timu yetu haijafanya vizuri, sisi wagomvi wetu wao. Kwa hiyo furaha wasituambie sijui nani mbona sasa mumsemi, sisi hatuhitaji kumsema wote, lakini tunahitaji furaha. Kama kuna furaha ugomvi ta wawe serious na timu yetu. Tunaipenda Simba, iko ndani ya maisha yetu, hadi familia zetu zote, kwamba tuko tayari kuzalilika Simba Sports ifanye vizuri. Yaani tuko tayari kufanya kitu cha aina yoyote. Simba furaha ndo maisha ni kwetu.
Madevu wao wanasema lile la Zanzibar wamewaachia wao, kombe lao ni la NBC, na Jumapili wanakuja kuchukua alama kutoka kwenu.
Hayo maneno ya mkosaji.